There is a season and a time for every purpose and a what? Eh? So kuna season ya mvua, season ya mvua huwa watu wanapanda, kama season ambayo tumekuwa nayo from March, April yote na part of May. Unakuta hiyo season watu wengi hupanda. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sababu hiyo ndiyo season ya kupanda. Sasa tunaingia season ya kuvuna viazi. Viazi itaanza kutoka bei rahisi sana. Bwana atukuze sana. Kuna viazi. So hiyo season iko kwa kila mtu. Hiyo iko season kwa wakulima wote, and especially from Nyandarua where I come from. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Mwezi wa 7 utakuta ya kwamba kuna kuvuna maharagwe 7, 8, 9 hapo hivyo. Hiyo miezi ni ya kuvuna maharagwe. Ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe sana. Because there are seasons. So to everything there is a season. So everything has a season. So kuna watu wengine saizi ni vijana wako shule, they are in the season ya kusoma. Amen. Wengine wamefika season ya kuolewa. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwingine ako katika season, hiyo ni season ya kila mtu. Mwingine sasa hiyo lazima kutapata hiyo season. Kuna mwingine ako katika season ya kulea watoto. Amen. Kuna mwingine ako katika season ya kuwa ya kwamba halei watoto sasa anamalizia kusomesha. Amen. Bwana atukuze sana. So there is those seasons in life ambazo zinakuja kwa kila mtu. Na ni vizuri uelewe season za kila mtu. Wewe uko katika season gani? Kuna mama ambaye ako na watoto wanalea. Huyo mama ukimwambia akuje church mapema itamsumbua sana. Atajaribu lakini itamsumbua. Ni kweli ama sio kweli? Because he is that in the season ya kulea. Lakini kuna kijana akikosa kuja kanisani mapema, utajua leo ni rutuliko. Salimia jirani mwambie wewe tagwa rutuliko. Na ndararia ndĩ thĩinĩ wa roho. Sababu unachelewa kwa nini usikuje kanisani mapema? Angalia jirani yako mwambie unachelewa kuja kanisani mapema kwa nini? Haulei mtoto? Ni kweli. Wewe kuamka tu, kuweka nguo, kukuja church. Alafu uchelewe. Mama Wangari, unafikiria hiyo ni nini? Unaambia mtu kijana, wewe kuja kanisani kesha. Unaona anakataa kukuja. Haelewi season nini yako. Sababu kuna season kama hiyo itakuja. Wakati utajaribu kuamka hata mapema, unalala kama umekesha usiku wote. Sababu hiyo ndio season huko. Na hapa ndipo watu wengi wanapataka kitu kinaitwa bitterness. Hapa ndipo watu wengi wanakosanaga kwa sababu hawajui majira ambao wako ndani. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lazima uelewe season, hata season ya kila kitu katika maisha yako. Wakati utafikisha miaka utaacha kulea, ukue ya kwamba sasa, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ukue ya kwamba watoto wako sasa ni wakubwa. Sasa unastahili urudi kuja kanisani mapema sababu hauna, ni for example nasema hiyo. Lazima uamke mapema ukuje kanisani mapema. Sababu ile season huko sasa haikufugi tena. Hey, Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo. So lazima uelewe season ile uko. Na season ile uko ndio ina determine how far are you going to go. Amen. Bwana asifiwe. So elewa season yangu ni gani niko ndani yake. And that's why the Bible says the next verse 2 inasema. Verse 2 inasema nini? Let's go verse 2. 1, 2, 3. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck what you planted. So kuzaliwa uko season ya kila mtu kuzaliwa. Kwa hivyo season ya mambo mengi kuzaliwa katika maisha inakuwaga, na season ya kukufa kwa hiyo kitu inakufaga. Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Sara, kuna siku utajaribu kuimba, hauna meno ya kuimba. Lakini si sasa iko na season ya kuimba. Kwa hivyo die that is clone, you die. Bwana asifiwe sana. Na inasema vizuri, a time to plant. Kwa hivyo season ya kupanda iko katika maisha. Amen. Season ya kupanda mambo mazuri iko. Season ya kukuja mapema Ulipatiwa nafasi ya kukuja mapema, ulikuja mapema. Season ya kupanda uaminifu, ulipanda uaminifu. Season ya kuendea wengine, uliendea wengine wakati ulihitaji. Season ya kusaidia watu ilikuja katika maisha yako. Season ya kuhurumiana ilikuja. Hey, Bwana asifiwe sana. Season ya kuvumilia wengine, kwa sababu kuna season na wewe utahitaji uvumiliwe. Hey, Bwana asifiwe. Swali ni ya kwamba ulipanda kuvumilia wengine, sababu inasema ya kwamba a time to plant what you did what? Whatever you did not plant, you will not have it. So whatever you are doing today, it is planting season. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba siku za kupanda hazitakosa katika maisha yetu, na siku za kuvuna hazitakosa. So every day is a season of planting, and every day is a season to plant, to pluck, ama season ya kuvuna. Hallelujah. So there is a season for everything. Look at your neighbor, mwambie neighbor, there is a season for what? Even a season to plant. Hata saizi kuna watu watapata tu season ya kunyira wengine tu. Unakuta mtu ananyira. Ni kupanda unapanda, ni season tu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Season unaambiwa unajikokota, tunaenda kusaidia, unajikokota tu. Bwana asifiwe sana. Nayo season yako ya kuvuna tutajikokota tu tukikuja. Hiyo ndio inaenda. Angalia jirani yako, mwambie hivyo ndivyo inaenda. Season, sababu wewe na wewe utakuwa na season ya wewe kuhitaji. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So kile ulichokipanda tunaanza na sisi kuingia the same same things. The same same things. Ni kweli ama sio kweli? Hallelujah. Bwana atukuze sana. Let's go to the next verse so that I can nitoke hapo ili nikuingize kwa kile nilikuwa nataka kuongea. Inasema a time to do what? To kill. And a time to do what? To heal. So kuna wakati unaua vitu. Season ya vitu kukufa, time to kill. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Kwa hivyo kuna wakati ambapo ni time ya kuheal, time ya kupembeleza mtoto hapo kwa hapo. Bwana asifiwe sana. Unapembeleza yeye akiwa mdogo, analia, unamrusharusha hivi. A time is coming. Wakati atalia, kofi ili atapatana nayo, you kill that thing. Ucio wana ukamwira ucio wana ukuigirira ona kuu twara ona kuu. You kill it. Hey, look at your neighbor, muulize neighbor. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. We tathi kwĩrĩrithia thaa ici, enda ujiririshe kwa mama yako. Mwambie tiga wana, ũrerĩrithia nĩkĩ kwaga mũgate. Bwana asifiwe. Lakini huyo mtoto alilia, kila mtu anamchukua, mnalala kesha mzima. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako, mwambie kuna wakati ulilalisha watu kesha mzima. Wakizunguka kwa nyumba, wengine mlilia msiku moja. Bwana asifiwe sana. Unapatiwa hii, unapatiwa hii. Hiyo ulifanya yote. Lakini saa hizi enda kujiririsha. Nakwambia wewe. Ama ule mwangi wangu aanze kujiririsha. Ndakura kumuhura na nimwire koma. Lala. Na nisikia ukilia tena. You are killing it. There is something that you are, because that is a season ya kufanya nini? Kuua mambo mengine ndani yake. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor kuna season inainukiwa. Angalia jirani yako, mwambie kuna season unainukiwa. Lakini sio season ya kukumaliza, ni season ya kukutengeneza. Hey, hallelujah. Season ya kukosa iko. But the question is one, what are you doing when that season is coming? When the season there is no one to love, even to the person you think he loves you, that time he don't love you. That is that season comes in life. Hallelujah. Bwana atukuzwe.
So there is a season for every person. There is a season for every purpose. Season zote zina kusudi la Mungu. Bwana atukuze sana. Kwa hivyo season zinapokuja katika maisha, it is determined, but how are you going to behave? Bwana atukuze sana. Bwana atukuzwe. I will show you several things that happened to some of the people in the Bible. And when the season came to them, wakati season zilikuja katika maisha yao, na season zinaletagwa, number one, look at your neighbor, mwambie neighbor, number one, season inaletwa na what? The wave of something. Wakati kuna wave ya kitu, season fulani inaweza kuja katika maisha yako. How do I say? Bwana atukuze sana. Ninajaribu kupatiana, nataka kutafuta a good example. Wakati Yesu alipokuwa katika merikebu, waves zikakuja katika, Bwana atukuze sana. Waves zikakuja. Mitume Yesu aliwaangalia akakosa nini? Imani. Si ni kweli? Bwana atukuze sana. Season hiyo ya waves ndio ilifanya ya kwamba wajulikane hawana imani. Bwana asifiwe sana. So season na faith ilianza wapi? Bwana asifiwe sana. Season hiyo sasa wakajua hatukuwagi na imani. Hata kama tunafuata huyu mtu hatukuwagi na nini? So hapo ndipo waliambia Yesu, tuongezee imani. Add us faith. Sababu season ile tuko hatuna imani. Bwana atukuze sana. So there is a wave that comes in your life. Hata church kama hii, hata politicians. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa kama taifa letu saizi, what is opening? The waves of politicians. The wave ya siasa inaanza kupanda. Because a new season has now come. Bwana atukuze sana. Na ilitoka wapi? Kwa sababu kuna impeachment imefanywa. So politicians, political rise ikaanza kuinuka. Ni kweli ama si kweli? Gen Z wakakuja, wakainua waves ya politics in our nation. Hey, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Season ikainuliwa ya watu kukufa. Haikuwa, lakini Gen Z wameinuka. That waves comes in our life. Hey, Bwana asifiwe sana. That one can kill your life. Ama inaweza kuinua maisha yako. Kuna watu iliinua. Kuna watu hawakujulikana politics wa vijana. Hey, ni kweli ama sio kweli? Lakini katika hiyo season, in that season, katika hiyo waves, season ya watu fulani ikainuka. I don't know where you are. I don't know which season you are in. But I pray God to bring a new waves, a new season in your life. Kiwave fulani kikuja tu kwa maisha yako, ikuingize katika kitu fulani. Corona ilipokuja, si ni storm hiyo ilikuja? Eh? Bwana asifiwe sana. Wave fulani ya corona ikakuja, si ni kweli? Ilifungulia wengine kukufa. Season yao ya kukufa ikafika. Hey, Bwana asifiwe sana. Season ya watu kudungwa sindano ikafanya nini? Wale walidungwa, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hata wale wanaogopa sindano ikabidi wafanye nini? Wadungwe. Amen. Bwana asifiwe. Haya, wengine wakatajirika. Ukasikia kuna mabillionaires wa nini? Wa COVID. Ni kweli ama sio kweli? Wengine waliuza mask wakatajirika, mask peke yake. Kuna mtu aliniambia mimi niliuza mask nikatajirika. Ni season imekuja, waves ya kumuinua ikakuja. Hallelujah. Hallelujah. Are we together? So season fulani inainukaka kwa maisha. Wengine,
Kuna mwingine ni CD, wakati wa season ya CD ilipokuja. Wengine ni flash. Hey, Bwana asifiwe. Huyo mtu alileta
CD akatajirika Nairobi hii yote. Sasa CD, enda ununue CD. Angalia jirani yako mwambie enda ununue nini? Enda ununue CD. Uniambie kama itafanya. Unaona kama itafanya? Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani Yegosho. Nani yako na DVD kwake? Inafanya kazi. Inua mkono. Kumbe nyinyi wote mliacha mambo ya DVD.
Kama zamani si tulitafuta hata tunasema kwa tulipokuwa tunaanza church na nogotogorera DVD ya kuwekaga CD hapa, si wangapi walikuwa amkuwa bala asiye sana
Ni mpaka tunashakisha ngiri ngapi za kununua nini? Mnaona kama tunaweza kununua saizi? Unaweza kuzikuta kwa market. They're not in the market again. Because that waves goes. Your wave kuna mtu ilifiri
sana, sababu alikuwa amenunua zimejaa nini.
container mahali. Number 2, what brings a new season? Bwana
Tukuze sana. Constant prayers. Constant what?
prayers. Constant prayers. Change huwa inafanya season zizaliwe hata kama hazikuwa zizaliwe. Bwana atukuze sana. Hallelujah. The children of Israel walikaa katika nchi ya utumwa 440 years. Bwana atukuze sana. The 40 years walikaa, ilibidi kuwe na watu watakaoomba. Otherwise wangekaa kaa kwa sababu hakuna mtu. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. But when they cried to God, the season was born. Amen. Bwana atukuze sana.
The third thing ambao nitaongea katika second service, nitaongea about ya kwamba
For the new season to come, it is a call for somebody to stand and declare the new season. Bwana atukuze sana. But allow me now talk about only prayers right now. Because constant prayers opens the new season. So
kama unataka season mpya, unapitia season fulani katika maisha, hali fulani ambayo imefunguliwa.
ambao haikustahili kuja katika maisha yako. What you can change the season that you are in is by praying. And prayers, constant prayers. Not simple prayers, but constant what? Prayers. Are you getting this, brethren? Hallelujah. Bwana atukuzwe. Let's go to the book of Joshua chapter number 6 verse 1. The Bible says, verse 1, the Bible says here, kwamba Joshua chapter number 6 verse 1, the Bible says, and now Jericho was tightly shut up because of the Israel, and no one went
out and no one came in.
The Lord said to Joshua,
See, I've delivered Jericho
in your hands, along with its kings and the fighting men. March round the city once with all the armed men. Do this for 6 days. Mark 7 priests carrying trumpet on the arms, horns in front of the ark. On the 7th day, march around the city 7 times with the priests. Blow the trumpet. When you hear
them sound along,
long blast in the trumpet, make all the city, mark all the people, give loud shout. Then the wall of the city will collapse, and the people will go up, and every man straight in. And Joshua, son of Nun, called the priest and said to them, take up the ark. Bwana atukuze sana. Tufikishe pale kwa sababu ya time. Number 1, we see the children of Israel giving the instruction of what to do. Bwana atukuze sana. They were given the instruction what to do for the new season. It was shut. The Jericho was shut. Your life inaweza kuwa ya kwamba season ile uko imekuwa shut kabisa. Haiwezi endelea tena. Bwana
atukuze sana. Umejaribu kuombea pesa, hazikuji. It is shut. Umejaribu kuombea ndoa yako,
it is tightly shut. Bwana atukuze sana. Imefungwa ili usiondoke, ili usitoke mahali uko, ili uzuiliwe. It is tightly shut. I don't know what is shut in your life. Hallelujah. You cannot see far.
Na hii the Jericho ilikuwa ina, it is ni kusema ya kwamba inazuilia the children of Israel to go to the promised land, to go to their season of the blessing, to go where God has ordained them to go. So season yao imekuwa shut. Hallelujah. And the Bible says no one entered in and no one came out. So walikuwa wamejifungia. Kuna mahali hata kazini unaweza kuwa umefungiwa promotion. When you look right, you look left, there is no promotion. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wakati umeangalia hali vile ziko, hakuna mahali naweza kuona dalili zako ya kufanikiwa. Amen. Mungu anasema ya kwamba nitakubariki. Mungu unabii unatolewa, nitakuinua. Lakini wewe ukiangaliwa hakuna mahali pa kuinuliwa. Mungu anasema nimefungua mlango mbele yako, lakini ukijiangalia hakuna mahali, hakuna dalili hata moja. Bwana asifiwe sana. And this was the instruction from heaven. Every season, Bwana atukuze sana, it is carried by the instructions you get from heaven. What are the kind of instruction are you going to receive? Amen. Bwana atukuze sana. The what? The instructions. So if you are writing, you can write ya kwamba every season, for you to get to a new season, there must be instruction. Hallelujah. There must be what? Instruction. Na hii ni mojawapo ya yale mambo ambayo watu wengi hawafuatilii sana katika maombi. In your prayers, what are the instructions you are given? If you look at mtu kama Esther, Esther alikuwa atolewe katika season yake. Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Get this one, brethren. Ujue Wayahudi wote wangeuliwa. Kama Wayahudi wangeuliwa, hata Esther alikuwa mmoja wao. Ni kweli kama sio kweli? Na ndipasa Mordekai alimwambia, usipotusaidia Bwana atatumia njia ingine, lakini hata wewe hautaokoka. Alimwambia hivyo kwa sababu gani? Ya season. Alijua hii season inaweza kubadilishwa. Season was about to be changed. Hata unaweza kuambiwa ya kwamba utafutwa kazi. Ni kweli ama sio kweli? Lakini ubadilishe hiyo season. Amen. Wengine mnaweza kuambiwa kuna mtu wenu katika season fulani watu wanakufaga. Katika season fulani unakuta ya kwamba kuna magonjwa inakujaga. Bwana atukuze sana. Hallelujah. So it required somebody ambaye atafuata the instruction in prayers. The children of Israel, Joshua tunamuona ya kwamba they are going round. Wanazunguka ukuta, hawaongei. Bwana atukuze sana. Mwathani Yegoso. For 6. What were they thinking they were doing? They were praying. Bwana atukuze sana. All of them were praying. They were praying. Hawatoi sauti. They were praying, going along. They were just praying. Consistent prayers. 6 days praying. Going round the city. Praying. Praying. They were praying. Waliomba. They waliomba. Hallelujah. Wanaamka asubuhi, ile kazi wanafanya ni nini? Ni kuomba. They pray. They pray again. They pray tomorrow. They pray the next day. They pray that day. The whole day they are praying, going round. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Nimewaambia prayers that bring the season, the new season, huwa it requires consistent prayers. Hii si maombi ya kuomba tu mara moja. The other thing it brings time. It requires a lot of time. It requires of your time. Many people don't want to take time in prayers. Bwana atukuze sana. You may not pray as much at you, but take a lot of time. Take a lot of time. Take a lot of time. Many people, they don't take time in prayers. Hello? Are you getting this, brethren? They don't take time. That's why their season is the same. Season is all the same too. Inakuwa the same. From January to December.
Kuimba wimbo moja hatuna, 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 hatuna. Kuimba wimbo moja sina, sinaga, sinaga. Bwana asifiwe sana. Kuimba wimbo mmoja ya kwamba lazima unakuwa oppressed every season, every time. For you to change the things you want to change, take a lot of time. Yesu aliuliza wanafunzi, hamuwezi kuomba na mimi angalau lisali moja, at least 1 hour, at least what? 1 hour, 1 hour. Season zinabadilishwa na ile maombi ya time. Take a lot of time. A lot of what? Time. Amen. Ukiangalia Wayahudi wanaambiwa hivi na Esther, go and fast with me and me and my household, wale ambao watu wamenikaribia, wafanyikazi wangu wote, we are also going to pray for how many days? 3 days. We are going to pray at least 3 days. Hallelujah. Time. Tell your neighbor what? Time. Daniel prayed ili ya kwamba watu wa Israeli watolewe katika nchi ya utumwa. The 70 years walikuwa wameambiliwa watatolewa. Ili watolewe, it took Daniel to pray for 21 days. Time.
Time. Tell your neighbor time. Hallelujah. What? Time in
prayers. Time in prayers. Kile kilifanya Petro aingia kwa majaribu na wanafunzi si kwa sababu ya kitu kingine, because they did not take time in prayers.
Bwana atukuze sana. Yesu alijua a new season has come.
of persecution He took a lot of time praying. Bwana asifiwe sana. Aliomba mpaka anatoa jasho ambayo inakaa kama ni damu. Bwana atukuze sana. Why, brethren? Because he knows what is about to happen. A new season of persecution will come. Bwana atukuze sana. Season ya mateso imekaribia. Season ya kuhangaishwa imekaribia. Na wewe kila mtu wako hapa lazima uelewe season zinapokuja kwa maisha yako, lazima uziombee and take a lot of time before uanze kukasirika, before ujue hii season ni ya kuingiliwa. Unajua kuna wakati mtu anaingiliwa kila wakati. Unaingiliwa na huyu, unaingiliwa na huyu, unaingiliwa na huyu. Unaelewa hii season ni ya kuingiliwa. Let me take time and pray now. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaingiliwa mpaka na wale watu huwezi fikiria wanaweza kukuingilia. Eh? Bwana asifiwe. Wale mmeolewa unakuta even your husband anakuingilia. Unakuta ya kwamba your wife anakuingilia. It is a time to pray. It is time to do what? To pray. Take a lot of time. Jesus prayed because he knows that the persecution that is about to happen in my life ni nyingi sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So for the new season to come in your life, it requires your prayers. Not only prayers, consistent prayers. Not only consistent prayers, but prayers with a lot of time. Hawa watu wa Jericho, Bwana atukuze sana. Hawa watu wa nini? Wa Jericho waliomba siku 6. Na siku ya 7 wakaongezea kupiga kelele. Bwana atukuze sana. Walizunguka ukuta wakipiga nini? Kelele. Amen. Bwana asifiwe. Hii ni kumaanisha ya kwamba that is when you take time. Another thing that hii mahubiri, hii mafundisho ama mahali tumesoma, you take your time alone. Hapa hakuna mtu anajua kama unafanya nini. Unaomba, unafunga na hauambii watu unafunga. Bwana asifiwe sana. And especially to those people ambao they are mostly single. Wale ambao wameolewa lazima useme mostly, kama lazima, kama sema mimi lazima niseme nina fast, nisipikiwe chakula hapo halafu nizitatupwa, nitaulizwa ukurekaga nduge irio halafu ute. Si tutaongeleshwa hivyo?
Ni kweli ama si kweli? Unasema nina fast how many days? Lakini si uende ukiambia kila mtu. Unamenya ndirehinga. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Wacha ukienda ukiambia watu, take time and do what? But the seventh time unainuka kusema na kutangaza. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Let me show you something else. The same chapter, chapter number 7, not the same, but chapter number 7. Tusome verse 4, verse 4, verse 4. Because of time, I want to finish. I don't want to take much time now because we have a lot. Biblia inasema hivi in the chapter number 4, chapter number 7, verse 4. So about 3,000 men went up, but they were all looted by the men of Ai, who killed about 36 or 36 of them. They chased the Israel from the city gate as far as Stone Quarry, and strike them down on slope. At this, the heart of the people melt and become like water. And Joshua torn his clothes and fell down on the ground before the ark of the Lord. Remained there until evening. The elders of the Israel did the same, and they sprinkled dust on their head. And Joshua said, O sovereign Lord, why did you even bring these people close Jordan to deliver us into the hands of Amorite and destroy us? If only we had been content to stay on the other side of Jordan. O Lord, why? O Lord, what can I say now that Israel has been looted by the enemies and the Canaanites and the others? Let's go verse 10. Let's go verse 10. Verse 10. Sorry. Verse 10 inasema, and the Lord said to Joshua, stand up. What are you doing down on your face? Israel has sinned. Hallelujah. The Bible says, verse 10, anaambiwa ya kwamba stand. The Lord said to Joshua, stand up. Why are you doing? What are you doing down on your face? Nasikia vile anaambiwa. Bwana asifiwe sana. Something I want to show somebody today. Now, the children of Israel wamevuka katika season. Bwana atukuze sana. Wamepiga Jericho. Lakini kuna makosa imefanyika. Na ile season ya kuwa na amani imeisha. Tunaelewana? Bwana atukuze sana. That season that was good, that season of the victory, that Jericho has come down, now it's no more. Because there is another city they were supposed to conquer, but they were defeated. They were rooted. Bwana atukuze sana. And the Bible says, and Joshua torn his clothes because the children of Israel has been destroyed. Hallelujah. And he prayed, the Bible says he prayed the whole day. A lot of time is taken. The whole Mungu angemuongelesha asubuhi, lakini alimngojea mpaka aombe mpaka jioni. But when he prayed in the evening, the Lord is telling him, just wake up. Just do what? Wake up. Look at the season. Season was now changed because something has happened. Bwana atukuze sana. Ukiangalia the children of Israel, mtu mmoja ambaye anaitwa Akan alichukua zile vitu ambavyo hakustahili kuchukua, akazichanganya na watu wa Israeli, wakahesabiwa wote ni wabaya. Amen. Bwana asifiwe sana. That's why nimewaambia your season can be end up. Inaweza kumalizwa Ama inaweza kuanzishwa season mbaya na waves ya mtu ama waves za kitu fulani. Sasa Achan has bring a wave of God now. Amefanya sasa kuingia season nyingine. Wamesherekea, wameiba, Jericho imeanguka. Sasa hata wanasema vizuri, hatutaki kupigana sana. Bwana atukuze sana. Hatustahili kwenda sisi zote. They are enjoying. But now happened something. Vita imeshuka. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. And this now what happens to our life. Ya kwamba after the victory, if you don't consistent prayers, season nyingine inainukaga. Season ya mabaya inainuka. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. I don't know the kind of the season you are. Hata kuna mtu anasema, oh, na vile tulikuwa tumefurahia, oh, tulikuwa tunatoka Kamweretho, tukapata na maajali barabarani. That's why we need to pray. Watu walikuwa wanatoka harusi, unakuta vita imeshuka kila mahali. That's why we need to pray. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Ili season nyingine isiinuke, season ya victory ishuke na ikae na sisi. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo.
Season ile umepokea the great victory, the same season inaweza kuingiwa na season mbaya.
Hallelujah. And the other thing is this that makes another season, a bad season comes. Nishikanishe. A bad season come, it is when you just una assume things will be okay. Bwana asifiwe sana. Or you despise something.